Tumsifu Yesu Kristo. Kati ya mambo ambayo inatakiwa ya kuhakikishie kwamba wewe hatima yako ambayo Mungu amekuandalia ni nzuri, hili jambo huwezi ukaliepuka. Hili jambo sio jingine bali ni jambo ambalo nalo nalibeba kila siku, natembea nalo. Ni jambo linaloitwa tabia. Tabia yako ni mali yako. Tabia yako ni ufunguo ambao utakufungulia baraka ambazo Mungu amekuwekea mbele yako. Ndiko matakatifu yanasema kitabu cha Methali sura ya 10 aya 4, uvivu huleta umaskini, ila mkono wenye bidii utajirisha. Maanake ni nini? Maanake ni kwamba tabia ya uvivu inaleta umaskini moja kwa moja, na hakuna mtu anayependa kuwa maskini. Lakini tabia ya kuchapa kazi, kuwa na mkono wenye bidii, kuchapa kazi, kuwa tayari kwa kila kazi yoyote ile, hiyo tabia ukishakuwa nayo unaweza ukasimama ukasema, kwa kweli kesho yangu itakuwa nzuri. Kuna vitu ambavyo vitakuja kabisa katika maisha yangu. Kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu atavileta katika maisha yangu, kwa sababu nimejivika tabia ya kuchapa kazi, nimejivika tabia ya kuwa na bidii katika kazi zangu, namtumikia Mungu kwa bidii, na hivi nitabarikiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Unaweza ukagundua kumbe tabia zako kimsingi ni mali yako ambayo ni ya thamani kubwa, kwa sababu hiyo ndiyo mali ambayo Mungu amekupatia, na hiyo ndiyo mali ambayo itakufanya wewe upate baraka zote za Mungu unazohitaji. Hautafadhaishwa na jambo lolote duniani kama wewe upo tayari kujenga tabia zako. Maandiko matakatifu yanasemaje? Injili ya Mathayo sura ya 7 aya 18. Mti mbaya hauwezi ukatoa matunda mazuri, na mti mzuri hauwezi kutoa matunda mabaya. Injili ya Mathayo sura ya 12 aya 33. Ufanyeni mti kuwa mbaya nao utatoa matunda mabaya, ila ufanyeni mti kuwa mzuri nao utatoa matunda mazuri. Ukisha kuwa na tabia nzuri, wewe unakuwa ni mti mzuri, matunda yako yatakuwa mazuri kwa yote vile. Sasa unayo kazi ya kujenga tabia zako ili uweze kuendana na zile baraka ambazo Mwenyezi Mungu ameweka mbele yako. Hiyo ni kazi ambayo wewe binafsi inabidi uifanye. Hakuna mtu mwingine atakaye kuja kukufanyia hiyo kazi, lakini wewe ndiye utakayeifanya hiyo kazi. Kwa maana Yesu anasema, yeyote yule anayenifuata mimi ajikane mwenyewe kisha ajitwishe msalaba wake. Lazima ujitwishe huo msalaba. Lazima ufanye hiyo kazi ya kujenga tabia zako ili hizi baraka ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka zote mbele zako ziweze kujia kiurahisi na kuzipata. Usifadhaishwe na jambo lolote, kwa sababu wewe unaweza ukajenga tabia mpya. Umekata tamaa, ndiyo maisha yamekukatisha tamaa mpaka sasa hivi huna mwelekeo, hujui unaenda wapi, lakini usikate tamaa. Kuna kitu unaweza ukakifanya, kipo katika nguvu zako. Unaweza ukaanza kuwa na tabia mpya mpya, ukawa na upya wa maisha, ukawa na tabia ambazo zitakuletea vitu vizuri. Usikate tamaa hata siku moja. Hiyo kazi unaiweza, haihitaji mtaji. Kazi ya kujenga tabia zako haihitaji mtaji, ni wewe tu unaamua kwamba naanza kujenga tabia zangu, na wewe unazijenga. Sasa unapojenga tabia zako, tabia ambazo zitakuletea mafanikio, na kuomba usipoteze muda, mwangalie Bwana wetu Yesu Kristo. Umwangalie Yesu Kristo, umtazame. Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jifunzeni kwangu na jitieni nira yangu, maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi kuchukua. Maanake tunajifunza kwa Yesu Kristo. Jifunze kwa Yesu Kristo tabia zote za Yesu Kristo, uzibebe, uanze kujenga hizo tabia kila siku. Tunaposema tumsifu Yesu Kristo milele amina, kweli wewe unajifunza kwa Yesu Kristo hizo tabia, na hizo tabia zitakusukuma mpaka uende kwenye baraka za Mungu zote. Zitakusukuma na Mungu atakutumia wewe kukubariki watu wengine. Mtumie Yesu Kristo ufanikiwe. Mtumie Yesu Kristo kujenga tabia zako. Mtume Paulo wakati anaandikia Warumi sura ya 12 aya ya 2 alisema hivi, msiige mitindo ya ulimwengu, bali mkubali Mungu afanye mabadiliko ndani yenu kwa kuzigeuza fikra zenu.
Mruhusu Mungu afanye mabadiliko ndani yako, kuzigeuza fikra zako ili ukawe na zile tabia ambazo zitakuwezesha wewe kubarikiwa katika hii dunia. Pasi kuondoka katika dunia hii ukiwa umehuzunika, inabidi ufurahi kila siku, inabidi kila siku ikutie nguvu, utoe katika nguvu kuelekea kwenye nguvu nyingine. Na hapo unapojifunza, unapotengeneza tabia zako, na kuomba uchukue tabia ya Yesu Kristo. Yesu Kristo alionyesha upendo kwa watu wote, alitupenda upeo, na wewe pia beba hiyo tabia, penda watu upeo. Katika moyo wako usiwe na nafasi tena ya chuki, penda watu upeo. Katika moyo wako usiwe tena na nafasi ya kuweka udhaifu, eti unaonea watu wengine wivu. Achana na hiyo vitu, penda watu upeo, wapende watu, wathamini kazi zao, wathamini watu, uwe mtu ambaye unabariki watu. Hiyo ukishakuwa na tabia hiyo.